Niko na maneno mawili hapa, na tamu na chungu, yani tamu chungu. Nilikuwa nahitaji kujua kutoka kwako sehemu ya tamu yako iko vipi au ume experience kwa namna gani?
Mimi nataka nianze na neno tamu.
Okay.
Tamu yangu mimi nishai kupendana na mtu tukapendana kwenye kiwango ambacho kuwa kwamba I say I wish hata leo ijirudie. Kwangu ilikuwepo ni siku, yani kwangu ilikuwepo ni tamu kila siku, sijawahi kuiona chungu, ila ilipokuja kufika upande wa pili ambayo inaitwa chungu, nilipokea maumivu makubwa kiasi kwamba mpaka leo sijui nani anaweza akapokea maumivu yangu ya uchungu wangu nikumbuke ile tamu, kwa sababu sijapata kumuona tena mpaka leo toka ametoweka.
We.
So chungu ilikuja pale ambapo mimi nilisafiri Tanzania kwenda kutafuta ugali au chakula ndani ya nchi ya Uingereza, London.
Ndio.
Nchi ya Uingereza, mji wa London.
Chumbiwa.
Kwanza nimemkuta hayupo pale ambapo tulipokuwa tunaishi. Pili, sijabahatika kumuona toka nimerudi mpaka leo. Tatu, sijui anaishi wapi na wala yu hali gani. Kwa hiyo chungu bado imenitawala mpaka hivi leo sasa hivi. So natafuta mtu wa kunipa hiyo tamu.
Du.
Ingawa tamu ilikuwa ni maisha yangu na enjoy na furahi. Kiukweli tamu ni nzuri kuliko chungu. Usipende kukutana na chungu. Penda kukutana na tamu kwa sababu itafanya moyo wako uwe clean, mweupe.